Na uchunge uto tumiba.
Wah, hii mlima si ni refu.
Ni mrefu. Ni vile huku pikipiki haiwezi fika, tungechukua bodaboda.
Aya, ya, ya.
Ai, kwani kuna watu walikaa huku jana? Unaona vile wamechafua chafua, ama ni watoto walipasua kuni?
Aya. Sasa unajua bora tu uombe, unajua mti haina shida na maombi, lakini wacha tuombe tu.
Sasa kabla tuanze, tutaanza na worship ama sasa tutaombea, tutakumbuka mvua kwanza, hiyo ni cha muhimu.
Kwanza hakujanyesha hii mwaka.
Alafu tutaombea mvua, alafu ile mkutano yetu tuweke mikononi mwa Mungu, alafu hata Baba Njoroge. Baba Njoroge alisema asikii vizuri, ile mguu yake ilianza. Na tukumbuke hata huyo msichana wako na mama Kiarie pia alisema alinini ile, si unajua ile kitu yake ile, unajua tu, sitaki kusema ni kisonono, lakini
Sasa ni kama nilisikia ni kama ako nayo, lakini we tusiseme, tumuombee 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 tu.
tusiseme tu, tusiseme tu, hata kama alituambia tusiseme, tumuombe.
Unajua maombi ni ya maana.
Haya, utatuanzia na sisi na Pabio.
Sasa unajua mama nani, ni wewe unajuanga nyimbo za worship mzuri, we umekuwa ndani ya spirit sana.
Haya, tuweke mikono zetu juu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Oh, haleluya. Damu yake na sadaka tegemea daima.
Nategemea daima yote chini.
Hiyo imetosha. Kila mtu aende mbele za Mungu amwambie kitu. Katika jina la Yesu. Mungu wangu, tukumbuke kwa kila kitu tunafanya. Mungu wa Israeli, tunakuja mbele zako, tunaombea hata watoto wetu. Mungu,
Ni sawa Mungu,
uombe yako, unasikiza zangu. Katika jina la Yesu tunakuja mbele yako
ni sawa Mungu, sikia hiyo maombi yote yenye inaombwa siku ya leo.
tumekuja mbele zako Mungu.
Tumekuja mbele yako, ukasimame na hii dunia mzima.
Oh, tunakushukuru Jehova. Oh, asante katika jina la Yesu.
Simama na kila mtu, simama na familia yetu, katuonekanie.
Oh Yesu, tubarikie Mungu wetu, tubarikie Baba, tupiganie Yesu.
Mungu, nimeomba hata sababu ya kampeni,
Hata jirani yangu unamjua Mungu, ile kitu alinifanyia jana, ile kitu alinifanyia jana, Mungu unajua.
nimeomba kwa sababu ya hiyo kesi nono imeshika hao wanakijiji. Mungu angalia huyu mama pia anaomba hapa mbele, kasimame na familia yake.
Sitaki kusema alituma mtoto wake akaiba kwangu Mungu, lakini unajua, wewe ndio unajua kila kitu inakuja mbele zako Mungu.
Tena naombea familia, naombea magonjwa yakaishe Kenya, naombea kila kitu katika jina la Yesu, amen.
Ukawabariki na uwapee vitu zao, wasishinde wakiibia watu katika jina la Yesu. Wasishinde wakiibia watu Mungu. Hata watoto wake wale wamekataa kusoma, wale wamekataa kusoma, Mungu wangu, wana shida ukiombaomba watoto wangu pesa.
Amen, amen, amen. Amen.
Mungu wabariki na uwatakase. Mungu unajua ni nani namuongelea, unajua ni nani namuongelea Baba, katika jina la Yesu. Hata wasichana wake wana shida wakizurura zurura, wanasumbua vijana wangu, na si ati wanawapenda.
Amen, amen, amen.
Uwatakaze na uwapatie mabwana zao katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Mungu nakuja mbele zako, utusaidie Mungu. Oh raba baba baba baba, oh shakarararararararara, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Yesu. Oh, asante sana Baba, katika jina la Yesu. Oh raba baba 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 baba, oh shakarararararara, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kwani watu huwa wanaombea ni mimi? Nimeombea dunia mzima, familia yangu, magonjwa yenye yako hii Kenya, Mungu amalize kwa dakika mbili tu.
Hata jirani wangu, Mungu wangu msaidie, msaidie Mungu, msamehe dhambi zake, awacha hata kuchukuana na mabwana za watu katika jina la Yesu.
Kwani huyu anaombea nini? Wa, kwani umeua ama we ni mwizi? Kwani maombi inakuanga poem?
Oh Yesu, tusaidie, utuokoe na dhambi zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nakuja mbele zako hata kwa ajili ya kanisa Mungu, uwabariki Baba, uwapatie na mahitaji zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kwani maombi inakuanga na formula? Mimi nimeomba tu kila kitu kwa dakika mbili, ama kama huyu mama ni kama ako na shida kubwa sana, ama amewahi ua.
Oh Yesu, Mungu wa Israeli, najua unanisikiza saizi, naomba ushuke katika huu mlima na kila mtu ambaye akuji mbele zako Mungu Chome, umupasue na umupige Mungu wa Israeli, umufunze kuomba katika jina la Yesu,
Hebu nianze kuomba, sitaki kupasuliwa. Mungu naomba kwa sababu ya wenye wanaombea wengine wapasuke, nimeomba wapasue wakiwa wa kwanza. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ah, mama siku mzima.
Oh, asante Yesu.
Mimi hadi nimechoka.
Oh, asante Baba.
Sijui leo sijui ni hakuna breakthrough ama ni nini.
Oh, asante Baba. Oh, asante Baba.
Sina leo.
Oh, asante Baba.
Mungu nisaidie manyoka isiniume, mimi nimemalizana yangu.
Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba.
Ai, mbona naota nikiumwa na manyoka ama ni vile siombi?
Asante Yesu. Asante Yesu. Hata mapepo za uchawi, mapepo za manyoka, Mungu wa Israeli, nazikataa, nazikemea katika jina la Yesu.
Kwani hii mlima iko na manyoka ama nini?
Katika jina la Yesu. Mungu, tunajua shetani alikuja kwa njia ya nyoka. Katika jina la Yesu, manyoka tunakataa. Hiyo ni roho ya uchawi, Mungu wa Israeli. Na najizingira na watoto wangu zisinikaribie. Siwezi sema nani ni mchawi Mungu, lakini unajua roho ya kuotea manyoka, roho ya kuona manyoka, hiyo ni uchawi, Mungu wa Israeli.
Yaani tangu niombe. Kwani saa hii niache nasikia kama kuna kengele za shule zenye ziko chini ya mlima, kwani watoto wametoka shule?
Katika jina la Yesu, mapepo ya makelele, Mungu wa Israeli, nazikemea katika jina la Yesu.
Ah, ni kama ni kitu saa 10. Mama ameomba sijui 8 hours, 7 hours.
In Jesus name. In Jesus name.
Kwani are you not serious? Umewahi?
Amen, amen.
Ah, wanaomba nini lakini hiyo wakati yote?
Wakimani,
Mi hadi nimechoka, wache nikule, wache waendelee kuomba, ni kwani nitaomba siku mzima na sina dhambi mingi hivyo?
umekuja mlima kufanya nini? Wakimani, unajua najiulizanga nini nasumbua familia yangu.
Ni mimi?
Nimekuwa nikiomba hapa saizi, nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikiomba, Mungu amenitafsiria.
Ni mimi huwa nasumbua familia. Hey.
Nimeona manyoka, nimeona mtu ako na nyoka na Mungu ameniambia ni mtu ako karibu yangu.
Mimi ndio niko na manyoka.
Mimi sijui ni Mungu, ni Mungu amesema.
Sasa nikuulize, tulikuja hapa saa 2 asubuhi. From saa 2 umekuwa ukiomba. Kwani wewe ni mchawi? Ama umewahi huwa ndio unaomba Mungu akumalizie hizo dhambi?
Na ni kwa sababu hauko kwa kiroho.
Ah, hicho kiroho kyako mimi nimekufa na njaa hapa unaniambia kiroho kyako kiroho kigani?
Ungekuwa kiroho,
Kiroho kigani tangu asubuhi? Hata hizi ni nini nilisahau nikalalia saa hizi na mwagika kama uga.
hata hizi vitu unakula huwezi jua hizi vitu zimeundwa wapi. Hizi ni vitu za mashetani.
Tumeishi kukula shetani. Ah,
Hizi ni vitu si mzuri. Ona, ona vile zinakaa. Unaona? Ona vile zimeundwa.
leta vitu zangu.
Hazina nini?
Malaika shuka mlimani. Ala, mama nani unakula?
Mimi niko na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu aina gani unakula mambo za shetani?
Haizi ni affect. Haiwezi ni affect. Haiwezi ni affect. Niko nakula na kwa sababu, sikiza, ni kwa sababu ya ile roho niko nayo.
Kumbe nyinyi ni wale nasikia wanafukuzwa kwa manabii. So umemaliza maombi, mimi si nimaliza yangu. Kwani maombi ilikuwa na formula ama yako ilikuwa na kibwagizo?
Mungu atapitia hii biskuti. Nikinena kitu itakuja hapo, hata ile umekula haitakuwa affect.
Itaniua.
Hiyo ni maombi nimefanya, sio kukula na kula.
Haya. Twende nyumbani, mimi nimechoka, nimeomba the whole day. Hey, afadhali hata mimi, it's better to be real. Afadhali kuwa real. Nakwambia tangu leo.
In Jesus name, in Jesus name.
Hutawahi ona Yesu mwenye unatafuta ukiwa unakula ukiwa una fast.
Katika jina la Yesu. Tuishie.